Pendwa, na wasalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa njema, basi napenda niwakaribishe katika kipindi hiki cha kwenda kusikia neno la Mungu. Basi kabla tuanze, tuombe tunapoanza kipindi hiki. Baba Mungu mtakatifu, tunakupenda, tunakushukuru kwa ajili ya kumtuma mwanao Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunapokumbuka siku hii muhimu sana kwa ajili ya ukombozi wetu, utubariki tunapotafakari neno lako. Tunaomba haya kwa imani kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa njema, tutazingatia kutoka kitabu cha Injili ya Luka, Injili ya Luka mtakatifu, sura ya 23 fungu la 26 hadi 46. Ujumbe wetu wa leo, namchagua Yesu, mfano bora wa kuigwa. Ndiyo, maisha ni uchaguzi na kila siku tunaweza kuchagua. Unaweza kuchagua vizuri, unaweza kuchagua vibaya, lakini yote ni uchaguzi, na lile utachagua ni muhimu sana katika maisha yako. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa njema, tunakumbuka kifo cha Yesu msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Yesu alisulubiwa na wahalifu wawili, mmoja mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Haya yalifanyika katika mlima Golgotha uitwao fuvu la kichwa, mahali peupe kwa wote kushuhudia, na kwamba liwe funzo kwa wengine, maana ni wahalifu ndio walikuwa wakipelekwa pale. Yesu anachukua nafasi hiyo kwa ajili yetu. Ndiyo, namchagua Yesu, mfano bora wa kuigwa. Msalaba na kifo cha Yesu ulipangwa na Mungu. Mungu anakabiliana na dhambi, mateso na uchungu wote pale msalabani. Mungu anadhihirisha uwezo wake, lakini pia upendo wake kwa mwanadamu. Kupitia msalaba twapata uhusiano mpya na Mungu na uhuru uletwao na kifo hiki. Wapenzi, ni muhimu kuzingatia kuwa Yesu ni mfano wa kuigwa na Wakristo, na haya yafuatayo ni muhimu. Kwamba kwanza, Yesu anachagua kuwasamehe waliopanga na hata kumsulubisha. Alichagua kuwasamehe. Tunaposoma katika sura hiyo ya 23 fungu la 34, na nitasoma hapo. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hii ni dhahiri kwamba Yesu alichagua kuwasamehe licha kwamba hali hii ilikuwa ngumu na nzito. Yesu alipitia mateso, huzuni na uchungu, lakini hapo akatangaza msamaha. Wapendwa, nataka kuuliza, mara ngapi sisi tumeshindwa kusamehe hata madogo tuliyofanyiwa? Wakati mwingine ni mambo madogo tu tumeshindwa kutoa msamaha. Yesu ni mfano wa kuigwa, anapanda msamaha kwa wote. Chagua kusamehe leo bila kuangalia mpaka, umri, rangi, jinsia, kiwango cha elimu, urafiki au lolote lile. Samehe tu. Yesu alipanda msamaha na hivyo imetupasa kuwa watu wa kuchagua kusamehe siku ya leo. Jambo la pili ni kwamba anachagua pa kuiweka nafsi yake na roho yake. Angalia fungu la 46, Biblia inasema Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndiyo, Yesu alichagua pa kuiweka roho yake, nafsi yake. Na ukumbuke kuwa mwili, nafsi hai na roho huwa ndani ya mwili huu tunaouona. Kwa hiyo kuiweka nafsi yake na roho yake mikononi mwa Mungu ni kusema kwamba yeye amejipeana mzima mzima kwa Mwenyezi Mungu huyu. Ndugu zangu, huu ni mfano wa kuigwa na chaguo bora la kutekelezwa na kila Mkristo. Yakiwa magumu, wewe hufanyaje? Wengine huamua hata mambo ni madogo tu na wakachagua mikononi mwa mganga naweka maisha yangu, mikononi mwa watabiri naweka maisha yangu. Manabii wamejaa kila mahali, ukipita watu wanaenda kuambiwa mambo yao, lakini ukienda huko mwisho ni hasara tupu. Chagua kama Yesu alivyochagua kuendelea kuiweka roho yake mikononi mwa Mungu. Mwisho wa chaguo la namna hii la kuendelea kuchagua vizuri ni baraka na uzima teletele. Tukichagua vibaya tunaharibikiwa. Ndugu Zangu, tunapoendelea kuhitimisha siku ya leo, nataka tuwakumbushe kwamba Yesu amekufa msalabani kwa ajili yetu na anatupa mambo mawili muhimu. La kwanza, tuchague msamaha. Kama alivyopanda mbegu ya msamaha, basi chipuke ndani yetu na tuwe watu wa msamaha kwa kila mmoja wetu. La pili, tuchague mahali pasawa pa kuyaweka maisha yetu. Hata mambo yakiwa mazito, tuchague kama Yesu alivyochagua akasema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndugu zangu, haya ni mambo msingi katika siku hii ya Ijumaa Njema tunapokumbuka Yesu aliyofanya kwa ajili yetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana mnapofanya uchaguzi wa sawa, uchaguzi unaohitajika, uchaguzi wa sasa na leo. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwamba Mungu ulimtuma Yesu kwa ajili yetu na akafanya chaguo la kipekee sana la kupanda mbegu ya msamaha, lakini mikononi mwako akaiweka roho yake. Tuomba Bwana somo hili liwe baraka kwa kila mmoja tunapofikiri na kufanya uchaguzi unaohitajika katika maisha yetu. Bariki Mungu, tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa ajili ya kipindi hiki, na tunapoendelea kukamilisha ibada yetu ya siku ya leo, kumbuka kuendelea kuitoa sadaka yako na shukrani zaidi, ukikumbuka kuwa Yesu alikufa kwa ajili yetu, na jambo la kipekee ni kuendelea kumtumikia hata kwa njia hiyo, na Mungu wa mbinguni ataendelea kutubariki. Nawatakia Pasaka njema.